Tuanzie nchini Tanzania ambapo kiongozi wa upinzani Tundu Lissu anayekabiliwa na shtaka la uhaini anatarajiwa kujua hatima yake siku ya Ijumaa, ambapo jaji anatarajiwa kutoa uamuzi wake ikiwa kiongozi huyo wa Chadema ana kesi ya kujibu au la. Upande wa mashtaka umekamilisha kesi yao dhidi yake. Wakili wa serikali Nasoro Katuga amefunga ushahidi wao uliowasilishwa mahakamani. Serikali imesema kwamba mashahidi ambao mpaka sasa wametoa ushahidi kwa upande wao wanatosha. Mwanahabari wetu Egan Sala alikuwa mahakamani na kututumia taarifa ifuatayo.
Shauri la uhaini linalomkabili mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Antipas Lissu limesikilizwa tena Mahakama Kuu ya Tanzania masijala ndogo hapa jijini Dar es Salaam, na baadaye ikaafikiwa kwamba shauri hilo liahirishwe mpaka siku ya Ijumaa, ambayo sasa litakuja kwa ajili ya majaji kutoa uamuzi iwapo mshtakiwa Tundu Antipas Lissu ana mashtaka ya kujibu au hana mashtaka ya kujibu. Yote haya yanakuja baada ya shauri hili kusikilizwa na upande wa waleta mashtaka kuleta mashahidi 17 ambao wametoa ushahidi wao, na ndio ushahidi ambao wameikabidhi mahakama na kuiomba kwa ushahidi huo wa mashahidi 17 ione na iseme kwamba mshtakiwa ana hatia na ana kesi ya kujibu. Lakini kwa upande wake Lissu, yeye ameiomba mahakama na kuiambia mahakama ushahidi ulioletwa mahakamani haujitoshelezi, lakini pia hauna msingi mzito wa kuweza kuthibitisha kwamba yeye ametenda makosa hayo ya uhaini ambayo anashtakiwa nayo. Kwa hiyo kesi imeahirishwa mpaka siku ya Ijumaa ambapo majaji sasa watakuja na uamuzi iwapo Lissu ana kesi ya kujibu au hana. Lakini yote haya ni baada ya wao kuomba kwamba ushahidi huu ni mrefu, mashahidi ni wengi na wanahitaji muda wa kutosha kusoma na kuelewa kile ambacho mashahidi walisema ili watoe uamuzi ambao utakuwa ni wa haki. Licha ya kwamba Lissu aliiomba mahakama iamue leo leo kwamba hana hatia na imruhusu aende nyumbani kwa sababu amekaa gerezani muda wa kutosha na itakuwa ni vizuri akiruhusiwa kwenda leo, lakini majaji wamesema hivyo.